Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Mabibi na mabwana, katika kuwekeza kwenye uwezo ni lazima ukubali kugeuka ndani. Ugeuke katika mahali fulani ambako wewe binafsi unaona umekwama. Lazima ugeuke. Na kugeuka ambako ninazungumza leo ni kugeuka ambako kunakupa neema ya kuweza kufika kwenye malengo na kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha ya kwako. Musa akasema nitageuka sasa. Na habari ya kugeuka sio kugeuzwa. Maanake kuna watu wengine unaomba, unafunga siku 40, una tabia fulani ya kishenzi tu, na we mwenyewe unaijua kama hii tabia ninayo na ni tabia ya kishenzi. Acha niseme kwa herufi kubwa uelewe. Alafu hautaki kugeuka, wewe unang'ang'ana kuomba tu, Bwana nifinyange, nifinyange. Ukutana na pambio na leo nifinyange, nifinyange, unifanye kama vile upendavyo. Yaani hiyo ndio pambio yako. We umetoka kwenye zinaa jana, umetoka kuiba, umetoka kwenye uharibifu, alafu unakuja kututapeli hapa madhabahu. Nifinyange. We ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mvivu, mvivu, kiumbe mzito, hauwezi kuamka asubuhi. Yaani kitanda chako unatandika kwa shida. Kitanda kimevurugika kuliko kaburi la Yesu pale kwenye sanda zilizozondwa zondwa. Manake Petro anasema waziwazi kaburi la Yesu lilikuwa limevurugwa. Sema kile kipande cha sanda nazo zilikuwa zimekusanya kusanywa pamoja. Huwezi hata kutandika kitanda chako. Huwezi. Hebu angalia mchumba wako ulivyo. Yaani huo mchumba wa kwako una njia moja ya kupitia kama ya panya. Una mavitu umerundika hivi. Halafu unakuja kanisani sasa hapa kwenye praise team, nifinyange. Halafu ukikutana naye anakuambia nina maono, nina maono, nina maono, nina maono, nina mpango, nina ndoto. Wewe ni lazima, ni lazima ugeuke. Kugeuka sio swala la Mungu akugeuze. Musa akasema nitageuka sasa niyaone haya maono makubwa. Natamani watu ambao wana mpango wa mwaka ujao wageuke. Hebu nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuambia watu wawili watatu, waambie nitageuka sasa. Oh yes, sio kwamba nageuka kesho, si kwamba nageuka kesho kutwa. Nitageuka sasa kutoka kwenye uzembe, nitageuka sasa kutoka kwenye maneno yasiyokuwa na maana, nageuka sasa kutoka kwenye umbea, nageuka. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ni lazima ugeuke sasa, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye uasi, utoke kwenye utapeli, utoke kwenye uzinzi, utoke kwenye uongo, utoke kwenye uasherati, utoke kwenye chuki, utoke kwenye uvivu, utoke kwenye uzito, utoke kwenye uchawi, utoke kwenye ushirikina. Ni mwendo wa kujipiga tindo. Sema amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Lazima ugeuke, never. Lazima ugeuke. Nasema kuna maono makubwa kabisa. Yaani una maono makubwa sana. Ninyi mlioko hapa watumishi, mna maono makubwa ya kutumika sana kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini it is nothing kama hamjageuka sasa. Ni lazima mgeuke sasa. Mtatutapeli tu na suti na tai na vishikwambi na masimu makubwa makubwa. Mtatusumbua sana hapa mjini. Lakini lazima mgeuke sasa. Ninyi waimbaji lazima mgeuke sasa.
Kama na maono makubwa ya nini? Ya kufanya biashara kubwa, geuka sasa. Na maono makubwa ya nini? Ya kuwa kiongozi mkubwa wa nchi, geuka sasa. Na maono makubwa ya nini? Ya kuwa mwanasiasa maarufu, geuka sasa. Kwa sababu hakuna namna unafikia hayo maono makubwa bila kugeuka sasa. Na kugeuka sio kazi ya Mungu, ni wewe. Na Mungu alipoona Musa amegeuka, akamwambia sasa jipige tindo, vua viatu. Na kama Musa asingegeuka, Mungu asingesema naye chochote. Na kuna watu ambao Mungu amenyamaza kimya na mbingu zimenyamaza kimya, zinakusubiri ugeuke ili uyaone maono makubwa katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, alafu wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya.